Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta min qabli an yakhlaqna wa akhbarana baqalihi alquds almautu sabil wa kullu nnasi qata'tuhu wa qala aidha almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man taba'a lahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Tukiwa katika swala zima la kuzungumzia almaut kama mada maalum, tutaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo alipozungumza katika maneno yake matukufu baada a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wamekuja mufassirin katika Qur'ani tukufu wakijaribu kuogelea katika lugha ya Kiarabu, lakini kuogelea katika maneno matukufu haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kutufidisha tuweze kuelewa ni kipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa anakikusudia katika maneno haya matukufu. Nukta muhimu zaidi ambayo walijaribu kuitembelea zaidi ni katika kipengele kinachozungumzia hivi: alladhi khalaqa almaut wal hayat, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba umauti lakini pia na uhai. Akauliza mmoja akasema, limadha sabaqa almaut bilhayat, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitanguliza kusema khalaqa almaut walhayat na sio kinyume chake, yani khalaqa alhayat walmaut? Ikabainika waziwazi kwamba baada ya kufanya bahthi mbalimbali kutokana na sira za mitume lakini na sira za watu wema waliotangulia, kuwa kwamba kifo ilikuwa ni tariquhum ila alkhulud au ila naim, ilikuwa ndiyo njia au kifo kwao ilikuwa ni kama uhai ambao waliokuwa wakiupigania kwa muda mrefu. Na ndio maana katika maisha duniani mwanadamu anatakiwa kufahamu waziwazi kwamba hapa duniani tunapita, lakini maisha ya ukweli ambayo hayana uongo ndani yake ni maisha ya akhera, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza kwamba wal akhiratu khairun wa abqa, kwamba akhera ndiyo bora kwanza, lakini pia ndiyo yenye kubaki. Kwa hiyo kitu kizuri ni kile kwanza kinakuwa bora, lakini pia ni chenye kufanyeje, ni chenye kudumu. Kinyume chake ni kwamba tunapokuwa katika maisha ya duniani, maisha ambayo si yenye kudumu, lakini ubora wake ni mfinyu mno, hivyo basi akhera itatangulia kuliko nini? Kuliko maisha yetu ya duniani. Tukirejea katika mada hiyo hiyo, awalan nahnu naishu thalathat a'mar, sisi wote katika mgongo wa ardhi hii tunaishi nyakati tatu, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba dunia, lakini alivyotuumba na alivyotupangilia tuweze kuishi katika nini? Katika mgongo wa ardhi. Tunaishi katika nyakati tatu. Kila mmoja lazima atapitia nyakati hizo. Mmoja katika wakati huo ni wakati ambao tunaishi katika matumbo ya mama zetu. Ni lazima kila mmoja ambaye tutamdiriki kumuona tutafahamu waziwazi kwamba ala kulli hal, sawaun kana mama yake alifariki au wazazi wake wote walifariki, lakini atakuwa tayari alipita katika tumbo la nani? Tumbo la mwanamke. Hiyo ni moja katika njia ya kuweza kupatikana kiumbe mwanadamu. Imekuwa ni umri wa kwanza katika tumbo la mama, tutaishi muda takriban ni miezi 9. Yamkini ukaishi miezi 6 ukazaliwa, au ukaishi miezi 12 au 10, lakini ni muwakati. Kuna wakati ukifika utatoka tumboni kwa nani? Kwa mama, na uje katika alamul mad, uje katika ulimwengu huu kwa min ajili ya kuweza kuishi umri mwingine ambao ni umri wa pili, ambao na umri huu pia ni muwakati, ni umri ambao ni una muda maalum. Kwa hili ni swala ambalo linafahamika na kila mmoja analifahamu. Kimukhtasari niseme ni jambo ambalo lisilopingika. Huo utakuwa ni umri namba 2, na hapo kila kitu kitakwenda kwa muda maalum. Sawasawa, utakapozaliwa utanyonya, itafikia kipindi wewe hautonyonya tena, utaanza, utatambaa, utasimama, mwisho wake utatembea. Na ikionekana waziwazi kwamba umebaki katika hali moja, labda wewe unatambaa tu na huwezi kusimama, katika fitra muayyan wataanza kuzungumza kwamba wewe ni mgonjwa na mambo mengine kama hayo. Lakini pia ukisimama ikaonekana wewe huwezi kupiga hatua kwa muda maalum, watasema huyu mtoto hawezi kutembea kwa sababu ana ubovu fulani. Utaanza kupimwa na mambo mengine, hospitali zote utazungushwa kwa minajili ya kutafuta siha ili uweze kufanya haraka katika swala zima la maisha. Na yote haya ninayazungumza kwa sababu nataka kuashiria kitu kinaitwa wakati, muda, kwamba kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria katika nini? Katika muda maalum. Baada ya hapo tunaishi katika mgongo wa ardhi hii katika swala zima la kufanya nini? La kufanya mambo ya kheri kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kutujaribu katika ulimwengu wa majaribio, ni yupi miongoni mwetu atakayeweza kufanya matendo mema. Hapo ndipo panakuja maisha ya mwanadamu, lakini ishkali kubwa katika maisha ya mtu huwa yanakuja au inakuja katika mfumo huo. Naam, baada ya kuwa sisi tumeishi duniani hapa, tunafanya masala yetu mbalimbali, shughuli mbalimbali, kionana na huyu na yule, kuna vitu maalum ambavyo vinahitajika ili mwanadamu aishi duniani inavyotakiwa na asiishi anavyotaka yeye, kwa sababu sisi tumeletwa. Kwa hiyo tuna katiba maalum ambayo inabidi tutembelee katika swala zima la kuishi katika mgongo wa ardhi hii. Ndugu zangu katika iman, zimekuja hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja katika hadithi zake anasema, kun fi dunya kaannaka gharib. Anaanza kukueleza sasa wewe baada ya kuwa upo duniani kwamba unatakiwa uishi vipi. Anasema kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, kwamba unatakiwa uishi duniani hapa kaannaka gharib, kama vile wewe ni mgeni. Nadhani unafahamu maisha ya mgeni. Unapokuwa mgeni sehemu, lazima utaishi, kuna maisha fulani unaishi, huwezi ukaishi huru kama mwenyeji. Anaendelea anasema, au abiri sabili, au uishi kama mpita njia. Unapokuwa unapita sehemu, lazima kuna vitu ambavyo utatabik ili kuweza kufanya safari yako iwe ni nzuri. Kuna vitu ambavyo utalazimika kuvifanya kuwa vizuri. Kwa hiyo ishi kama mpita njia, usiishi kama umefika, kinyume chake, au abiri sabili. Akaendelea akatoa tahadhari, akasema pamoja na yakini, pamoja na uwepo katika mgongo wa ardhi hii, akasema idha asbahta, umelala, Mwenyezi Mungu amekupa afya, umesinzia, imefika asubuhi, asbahta fala tantadhur masaa, usiwe na yakini zaidi ya kufika nini, ya kufika jioni, kwa sababu muda wa asubuhi hadi jioni ni muda mrefu mno. Akiwa na maana ya kwamba usiwe na yakini tu ya kufika jioni na ukaacha kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Wa idha amsaita, Allah amekujalia umefika hiyo jioni, fala tantadhiru sabah, usiwe tena na yakini ya kufika ile asubuhi nyingine bila kutenda matendo yaliyokuwa nini, yaliyokuwa mazuri. Hizi zote ni tanbihi ambazo Ar-Rasulul A'zam sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizokuwa akitueleza katika mfumo na silabasi nzima ya kuishi katika mgongo wa ardhi hii. Lakini aliulizwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kunako swala zima la kuishi duniani. Wakamwambia, bwana, sasa hivi tupo duniani, lakini lazima tuishi, lakini katika wakati huo huo tunaishi, lazima tutengeneze matendo ya akhera. Tunaishi vipi katika mfumo huo? Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akawa amewaeleza wazi kwamba kwa maneno mafupi na ibara fupi, akawaambia i'malu lidunyaka kaannaka ta'ishu abada. Akawaambia wale watu, hivyo basi inabidi mtafute fedha, muhangaikie maisha yenu, kwa sababu duniani mnaishi, hamwezi mkaishi bila kufanya kazi, hamwezi mkaishi bila kutafuta. Basi tafuteni kaannakum ta'ishuna abada, kana kwamba mtu akiwaona anasema hawa watu wataishi milele, kwa harakati mtakazozifanya, kwa kuwapa juhudi ya kutafuta.
Akawaambia maneno hayo, lakini wakati huo huo akawaambia wa'amal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan, akawaambia ufanye matendo mazuri kwa min ajili ya kesho, yaani baada ya kutoka duniani. Kwa wakati ule unafanya matendo hayo, mtu akikuangalia haraka haraka ibada zako, harakati za kiimani, harakati za kidini, anaona huyu mtu kwa kweli kutokana na uchamungu alionao na namna anavyoswali na namna anavyojitolea na namna anavyosaidia, utadhani anakufa kesho asubuhi. Hivyo utakuwa umeishi katika mfumo uliokuwa mzuri mno. Lakini swali tunajiuliza, ni nani anayeishi katika taratibu kama hizi? Na haya ndiyo mafunzo ambayo tunayatoa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba wema ambao waliotutangulia, wakitueleza ni namna gani tunaweza tukafanyaje tukaishi katika mgongo wa ardhi hii. Swala la msingi na swala ambalo limekuja ni tatizo, watu tumesahau tulikotoka, lakini mbaya zaidi hatukumbuki tunakokwenda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala au swali la mshangao ambalo majibu yake anayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma gharraka bi rabbikal karim, wewe pamoja na kusahau kwako kote, hivi ni kipi kinakufanya umsahau Mwenyezi Mungu aliyekuumba, alladhi khalaqaka fasawwak, akakufanya hivyo unavyojiona ulivyo, wewe ni mzuri, mashallah, upo vizuri, harakati zinakwenda, ni kipi haswa zaidi? Nani anayeweza kujibu hili swali? Ma gharraka bi rabbikal karim, nani anayekufanya umsahau Mwenyezi Mungu wakati uwepo wako wewe unategemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hili ni jambo ambalo ndugu zangu katika imani, kila mmoja inabidi afahamu alikotoka bila kusahau anakoelekea. Sahau yote. Ndio maana katika hivyo Bwana Mtume alitahadharisha akasema, la tansal maut, akasema pamoja na kusahau na sahau tulionayo, lakini kaeni makini msisahau kifo. Limadha? Kwa sababu kifo hakikusahau. Fa innal mauta la yansak, kifo chenyewe hakiwezi kukusahau. Ikiwa wewe utajisahaulisha ukaona kana kwamba wewe hautokufa ukaendekeza maisha ya duniani, basi akatoa tangazo, jamani, tambueni kwamba kifo chenyewe hakitokusahauni. Kwa kila mmoja ndugu zangu katika imani anatakiwa afahamu waziwazi kwamba pamoja na kusahau yote asisahauliwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kusahau yote mtu asisahau kufa, kwa sababu ni safari tunayoielekea ambayo ni safari ya tatu kwenda kuishi muda mwingine kule katika maisha ya barzakh. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani lainir rajim, wa min waraihim barzakhun ila yaumi alqiyama, kwamba mbele yetu kuna barzakh, kuna maisha mengine kule tutakwenda kuishi mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atatufufua. Kwa hiyo alkais, mtu mwenye akili timamu ambaye anafahamu uwepo wake katika mgongo wa ardhi hii, mandana nafsahu, ni yule ambaye anapambana na nafsi yake kwa min ajili ya nini? Ya kutengeneza mazingira ya kesho akhera. Kwa sababu anasema al-Imamu Ali katika maneno yake, la dara al-maut, la dara al-mar'i ba'da mautin yaskunuha, mwanadamu hana nyumba atakayoenda kuishi baada ya kuwa amekufa, illa allati kana qabla mautin yabniha, isipokuwa mtu utaenda kuishi katika nyumba ambayo wakati hujafa ulikuwa unaijenga. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, ukitengeneza matendo mema basi kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea makazi mema, nyumba nzuri na maisha mengine mazuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, anasema na wewe ukiona kwamba starehe za dunia ndiyo maisha yako na ndiyo sehemu yako, basi ujue utakuwa umetengeneza nyumba ambayo ni nini? Ni khaba baniha, nyumba isiyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, swala zima la kumweka Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu na kumpa nafasi yake kama vile ambavyo inavyohitajika, kila mmoja anatakiwa swala hili aweze kulifikiria wakati wote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tuwekea njia wazi. Na kwa bahati nzuri njia za kwenda peponi ni nyingi zaidi kuliko za mtu kwenda motoni, pamoja na kuwa al-yawm, siku hizi, asbaha al-ma'rufa munkaran, mambo mazuri yamekuwa mabaya na mabaya yamekuwa mazuri. Watu tumeyafanya mambo mazuri kuwa mabaya na mabaya kuwa mazuri, na Moja kwa moja tukitegemea kwamba kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi tuliumbwa na tuna katiba maalum ya kuishi katika mgongo wa ardhi hii na namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhitajia tuishi. Je, swali la msingi ni kujiuliza, wewe unaishi unavyotaka au unaishi inavyotakiwa? Hili nalo ni swali ambalo kila mmoja miongoni mwetu anatakiwa kujiuliza swali hili ili kuweza kuishi vizuri, lakini kuweza kuishi kama anavyo penda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna mbele yetu safari nyingine ambayo ni safari ya kuondoka katika mgongo wa ardhi hii, na huu ni ukweli ambao usiopingika. Mimi ninaukubali na wewe unaukubali, na sote tutaondoka katika mgongo wa ardhi hii kuelekea wapi? Kuelekea huko ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala aliratib, alipangilia kwamba kila mmoja atakwenda. Ala kulli hali, hakuna tajiri wala fakiri wala maskini wala mtoto wala mkubwa, ila sote tutapita njia hiyo. Je, umejiandaa vipi na safari hiyo ambayo inatutarajia hapa mbele? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusisahau wajibu wetu wa kuwepo hapa duniani, na Mwenyezi Mungu kashasema waziwazi kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sote tumeumbwa kiibada. Ni mshangao mkubwa kumwona mtu anaishi bila kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi bila kufanyeje, bila radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kuna ibara inasema mutu kabla an tamut. Mtu mwenye akili timamu, mtu mcha Mungu huwa anakufa kabla hajafa. Haya ni maneno ya kibalagha, ulama wa balagha wanaeleza vitu kama hivyo. Mutu kabla an tamut, yani kufa kabla hujafa. Maana yake ni hivi, ni kukadimisha maisha yako na roho yako kwa Mwenyezi Mungu kabla hujaondoka rasmi wewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa marhala ya kusafiri kimauti, maana yake kutoka duniani kabla hujafa. Tanguliza uhai wako, tanguliza amali zako mbele ya Allah, jifishe katika maisha ya duniani, ipe talaka tatu dunia hii. Hapo utakuwa umekufa kwa mara ya kwanza, lakini utakapoondoka katika mgongo wa ardhi hii umekufa kwa mara ya pili, ambayo ni hakika. Unaelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa ni salima tayari, wewe umesalimika, lakini ulitanguliza matendo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naktafi katika miqdari hii, na nikutakieni Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalieni kuwa wasikivu katika swala hili, na kila mmoja aweze kuiuliza nafsi yake ni kitu gani amekitanguliza kwa min ajili ya kesho yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.